Ujumbe wangu ni kwamba tutumie vizuri tena mwezi huu, kila mmoja kwa malengo ya Ramadhani yenyewe na kwa mwezi huu tulio nao wa kutubu madhambi yetu huko nyuma, ili tuweze kupata baraka. Basi tutumie vizuri nafasi hii kwa kutenda mema, kwa kuwasaidia wenzetu, kuwaombea wale ambao hawajapata nafasi ya kuja, lakini pia kuwatakia Waislamu wote waliofunga na ambao hawajafunga mwezi huu tumalize hapa nchini kwetu kwa amani na utulivu. Naamini Watanzania wote wanatamani nchi yetu iendelee kama ambavyo sasa tulivyo. Nchi yetu tumejipambanua kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Kwa nafasi yetu Waislamu kuwaombea viongozi wetu kuanzia rais, makamu wa rais na viongozi wasaidizi wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais kuendelea kuitunza amani ya nchi hii, kuendelea kuhamasisha Watanzania kuungana pamoja kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuwa ni kivutio cha wageni kama mahali ambako kuna amani na utulivu ili uweze kuendelea. Kila mmoja analo jukumu la kuhakikisha kwamba nchi hii inapata amani wakati wote. Shehe wetu wa mkoa, naomba niseme hili mbele ya Waislamu. Serikali hii inaheshimu sana dini zote. Tunaheshimu dini kwa sababu dini zinajenga msingi wa kuwa na imani kiroho, hata kimwili pia na kiimani. Mtoto yeyote ambaye analelewa kwa mazingira ya kidini anakuwa akiwa na nidhamu ya kutosha, lakini anakuwa na roho ya huruma, moyo wa huruma na kuweza pia kujitoa katika kusaidia jamii inayomzunguka. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha watoto wetu majumbani mwetu, ni jukumu letu sisi kama wazazi, wahudhurie mahubiri ya viongozi wa dini ili yaweze kumjenga yeye na majirani zake, na hatimaye tupate waumini wengi kwenye dini yetu na dini nyingine, lakini pia waweze kusaidia serikali katika kutoa na kusisitiza maendeleo ya nchi yetu, lakini pia na amani na utulivu kama ambavyo nimesema.